Siku lenyewe limeandika ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ni tishio. Ni taarifa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bima ya afya ya Jubilee, Dr. Harold Adamson amesema miaka ya hivi karibuni jamii imeshuhudia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanasababishwa na mtindo wa maisha ikiwamo watu kuto kufanya mazoezi, na ni habari inayoendelea ukurasa wake wa 4 kwa urefu zaidi.
Naam.
Hii ni nakala ya gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku.
Na ndo hayo ambayo hayapewi kipaumbele pia.
Watu hawafanyi mazoezi.
Mimi nakumbuka pia siku moja Nana alileta idea moja nzuri sana,
Mm.
Ndio.
japo Brown ulionekana kuipinga, lakini
Na Jongo.
Na mimi waje tuungane pamoja.
na Jongo, yeah, lakini ilikuwa ni idea nzuri nzuri mno na tunaamini pia itafanikiwa, na hii kwa namna moja ama nyingine itasaidia sana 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 pia kupambana na tatizo hili la ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Ndio. Itafanikiwa. Ndio.
Tumeambiwa hapa mara kadhaa, mtindo wa maisha imekuwa ni sababu, na hasa pia kuto kufanya mazoezi. Sasa
Mazoezi ya.
Mm.
tunafanyaje? Unajua muda mwingine pia pengine mfano mimi kama mimi kwanza kukimbia barabarani inaweza ikawa ni ngumu,
Mhm.
Mm.
ila nikiwa na Brownie, nikawa na Jongo, nikawa na
Ndio.
Mm.
Eddie na Nana na wengine,
Mm. Mm.
Inakuwa rahisi sana.
inakuwa ni rahisi kwelikweli. Kwa hiyo Nana, ule
Yeah.
Ndio.
mpango ule bado ni muhimu sana.
Yes. Yeah, of course.
Tufanye muhimu.
Yeah.
Mm.
Ule bwana hata mimi sasa nimeunga mkono leo mara
Of course.
Mm.
baada ya kuipitia hii taarifa.
Tumekubaliana.
All right.
Tafadhali jamani muangalie namna jinsi ambavyo itafaa tufanye, na niko tayari kutumika.
Mm.
Muhuri wa Moto.